Baba Levo amethibitisha kwamba Mbosso anaondoka WCB na anadai kwamba Diamond Platnumz kamruhusu aondoke bure bila kulipa kiasi chochote kile cha pesa, kwa maana ya ile pesa ya kuvunja mkataba. So ameandika kwamba kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond Platnumz na kwa uongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafutia mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 WCB mwaka 2025. Kwenye caption hapa ameandika pia, nidhamu kubwa ya Mbosso imemfanya Diamond Platnumz amsamehe mamilioni ya pesa na kumpa uhuru wa kwenda kupambana nje ya WCB. Hii inawapa nafasi WCB kusaini wasanii wengine wapya mwaka huu 2025. So unajua tena Baba Levo muda mwingine waga anaongea vitu ni vya ukweli, lakini anavyoviongea ni kama katumwa, yani yeye ni kama secretary wa Diamond Platnumz. So kwa hiki ambacho amekiandika, obviously unajua yeye yuko kwenye hii familia, kwa hiyo hawezi tu kutunga kitu ambacho anajua hakipo, tena kitu kizito kama hiki cha Mbosso kuondoka WCB. Nafikiri kutatolewa taarifa rasmi ya wao wenyewe WCB kuwa Mbosso hawako naye tena na sasa hivi anakuwa ni msanii wa kujitegemea. Ni kitu kizuri kama kweli Diamond Platnumz kamruhusu aondoke bure. Unakumbuka masuala haya ya mikataba yalivyo leta mambo mengi na kashfa dhidi ya WCB. Kumbuka kipindi cha Harmonize anaondoka, kuna mengi sana ambayo yalitokea, mambo ambayo nafikiri watu wengi wanayafahamu. So kama ni kweli Mbosso ameruhusiwa kuondoka, itakuwa ni wakati wa yeye pia kujitegemea, kwa sababu amekaa kwa miaka na ameshakuwa ni msanii mkubwa sana sasa hivi, na naamini pengine ana uwezo pia wa kusimama mwenyewe, kujitafutia management nyingine kabisa ambayo itakuwa ni ya kwake na sio tena kuwa kama msanii ambaye yuko under record label. So tusubiri tuone taarifa rasmi ya WCB, lakini so far kwa hiki ambacho akiandika Baba Levo, nafikiri kinaifanya taarifa hii kuwa serious kidogo, kwa kuwa sio mtu ambaye angeweza kukurupuka kuandika kitu kama hiki. Najua kuna mambo mengine mengi sana huwa anaandika, lakini kwa hapa sidhani kama pengine ameongea uongo. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Niambie unadhani kama Mbosso anaondoka WCB itakuwaje safari yake nje ya record label ya Wasafi? Nitaenjoy sana kusoma comment yako, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.